Karibu ndani ya Wednesday Night, na ni muda ambao nipo na wewe kuweza kukupa habari, kukupasha kuhusiana na matukio mbalimbali ya michezo yanayojiri hapa nchini Tanzania na yale ambayo yamekwisha kufanyika na kuyaelezea mafanikio yake. Wiki, mwezi mzima umekuwa na gumzo moja tu kuhusiana na African Football League, kitu ambacho kimekuwepo na serikali ikiweka mkono wake kuhakikisha kwamba miundombinu ya uwanja wa Mkapa inaenda na inakuwa katika hali inayotakiwa. Lakini si wao tu, pamoja na shirikisho la soka barani Afrika CAF na shirikisho la soka duniani wakiwa wanawekeza kwa kiasi cha juu ili kuhakikisha kwamba shindano hili ambalo linafanyika kwa mara ya kwanza linaenda katika hadhi inayotakiwa. Nipo na kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo hapa nchini Bwana Ally Mayay Tembele, ambaye yeye amekuwa halali usiku mchana, Kiingereza, Kiitaliano, Kifaransa, Kiswahili ndio imekuwa lugha anayoiongea mpaka tutakapofikia tamati Ijumaa. Ali, karibu sana.
Karibu sana, karibu sana. Karibu sana Patrick.
Karibu sana kwenye eneo lako. Kule ungenikaribisha.
Karibu sana.
Kule utanikaribisha.
Mimi hapa nakukaribisha Patrick, karibu sana.
Sasa hapa si umeacha mlango kwa muda?
Karibu sana, mimi hapa ni nyumbani kwetu wote. Okay, sawa, nimekuelewa.
Umeshasahau.
Basi tukaribishane. Wewe umenikaribisha na mimi nakukaribisha.
Kwa sababu kwa namna yoyote ingekuwa vile tungekaribishana Ijumaa hapa.
Tukaribishane. Yeah.
Sasa hivi ungekuwa na zile takwimu.
Nilikuwa na zile takwimu zote za Ijumaa, lakini sio tu Ijumaa. Kuna Jumapili pia.
Na muendeleo.
Kuna nyingine tena la tukio hilo hilo Jumapili.
Na kuna nyingine inawezekana.
Kwa hiyo ni kweli tungekaribishana Ijumaa na Jumapili katika uchambuzi.
No. Jumapili. Naam, ni Ally Mayay Tembele, tumekuwa naye kwa muda mrefu. Miaka 10 ya Azam TV ambayo naiongelea. Huyu ni mmoja kati ya watu ambaye huwezi ukamtenganisha na kile ambacho kimeboresha uchambuzi. Anasema kwamba ile chachu au mzizi wa wachambuzi wengi kuweza kupitia na kuchambua kwa jinsi ambavyo tunakwenda, basi ilianzia huku. Alikuwepo Ally Mayay Tembele, Edo Kumwembe, alikuwepo Dennis Kitambi na Jeff Lea, wakati huo ndo akiwa wachambuzi.
Edo Kumwembe. Yeah.
Tunakesha hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku tunachambua mambo yote.
Mpaka saa 2 usiku. Tunachambua.
Yeah.
Miaka inakimbia.
Safi. Sasa Ali, katika mambo ambayo au jambo la msingi ambalo nimekuomba kuwepo hapa ni kuweza kuwahabarisha Watanzania.
Yeah.
Wewe kama kaimu mkurugenzi wa michezo umekuwepo tokea katika hatua ya awali kabisa ya marekebisho ya miundombinu, jinsi gani ambavyo uwanja utakiwa kubadilishwa, lakini pia ilivyokuja African League mengine yameongezeka kufikia hapa tulipo.
Yeah.
Kwa hapa tulipo leo hii, leo tunaongea kabla ya siku ya Ijumaa, marekebisho yamefikia asilimia ngapi?
Yeah. Kikubwa ambacho tunatakiwa kuwajulisha Watanzania ni kwamba huu mpango wa maboresho ya uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwepo na ulishapangiwa bajeti na mchakato ulikuwa umeshaanza, kwa sababu ni yani African Football League imetokea katikati, na ndo sababu baada ya sasa wale wakaguzi wa CAF kwa ajili ya mechi ya African Football League kuja kufanya ziara pale uwanja wa Benjamin Mkapa na kutoa recommendation katika baadhi ya maeneo, lakini ile overall ule bado ile major renovation inaendelea kufanyika. Kwa sababu mkataba ule wa ambayo wizara tumeingia na kampuni ya BCEG kwa ajili ya maboresho ya uwanja ni mkataba ambao umeanza tangia mwezi wa 7 unaotaimalizika ni miezi 12 mpaka mwezi wa 8 mwaka 2024, maeneo yote yatakuwa yameshaguswa hadi hizo tunapozungumzia hizo siti zile 60,000 za washabiki ambazo wanakaa.
Ndio.
Lakini kwa sasa yale maeneo ambayo yalikuwa yameainishwa zile huduma za msingi kwa maana ya standard ambayo CAF walikuja nayo, na maanake hii hapa African Football League of course, kwa sababu unajua hili kombe, hili shindano ni FIFA na CAF. Waasisi wa mashindano hili ni FIFA. Unakumbuka walianzia kwanza yule kule Europe, UEFA.
Europe ile, yeah.
Ndio baadaye wakaja huko Afrika. Kwa hiyo ni FIFA na CAF kwa kushirikiana, hiyo hata standard. Kwa hiyo hata katika maeneo yale ambayo walioyaainisha, kwa mfano achilia mbali katika eneo la kuchezea mpira labda technical benches, magoli ambayo of course kila kitu tayari kipo, technical benches tayari zimeshakuwa imported na tayari ziko pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini zile huduma za kwa mfano katika dressing room, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, zile huduma muonekano wake unajua ni corporate, yani sio kama zamani kama ambavyo tulivyokaa sisi hapa kwenye coach.
Yeah.
Kama ambavyo tulivyokaa sisi hapa corporate.
Comfortable kabisa.
Comfortable ndo kama hivyo kwenye dressing room, huduma zilizopo sasa hivi, mabadiliko hayo yamefanyika.
chumba cha waamuzi, lakini kuna chumba cha CAF officials, lakini kuna chumba cha huduma ya kwanza, kuna chumba cha anti-doping, huduma zile ambazo zinatakiwa kuwepo zote ziwepo. Lakini moja kati ya huduma pia za msingi ambazo zinatakiwa ziwepo ni mtandao, huduma za mtandao. Mawasiliano is everything. Mawasiliano kwamba kwa sababu watu wote pale wako kazini, na kama unavyojua wewe matukio haya, wewe unajua michezo ni tukio ambalo yani dunia ina pay attention, na wewe mtu wa media unajua thamani ya habari katika muda sahihi.
Katika muda sahihi.
Habari ikichelewa sekunde moja ni kubwa sana. Habari, mtu ambaye unaitoa habari katika uwanja wa Benjamin Mkapa, aliyoko India, aliyoko Uturuki, aliyoko Indonesia, mfuatiliaji mmoja hivi anaitwa Mheshimiwa nani, yuko Indonesia huko
Yule anaitwa Makocha, Mheshimiwa Makocha huwa acha anasumbua sana.
anafuatilia huyu, anataka apate taarifa goli limefungwa, alione goli limefungwa. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu, potentiality, umuhimu wa huduma hizo. Kwa huduma zote hizo tayari zipo katika kiwango kile ambacho CAF wamejiridhisha, wameridhika na huduma hizo, na ndio sababu kwa kweli tunashukuru Mungu, serikali ya awamu ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali kwa utayari wake, serikali kwa utayari wake. Unajua hakuna kitu kikubwa kama government guarantee.
Kabisa.
Government guarantee imethibitishwa kwa sababu hata hawa wageni wote ambao wamekuwa wakija, ile advanced team kwa mfano ya CAF ambayo imefika hapa, hawakuamini jinsi ambavyo walikuwa wanapata mapokeo yao pale airport.
Maana maeneo yote airport ndio ina usumbufu wa juu sana.
On arrival wanafika, on arrival wanafika. Vifaa vyote ambavyo vinatumika katika maandalizi vilikuwa vinahitaji tax exemption. Sisi serikali tayari chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ishatoa guarantee kwamba hakuna shida, ni nyie tu wenyewe. Vinapita boda, hawaamini. Hivi tunavyozungumza hapo, tunavyozungumza sasa hivi, kuna yale mafataki yalitua Kenya, yanatoka boda Namanga kuja Dar es Salaam. As we are talking, nafikiri anaweza kama mshakaribia Bagamoyo, wako na escort ya polisi, vinakuja uwanja wa Benjamin Mkapa. Zile fataki ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli hata wenyewe waandalizi hawajaamini ile huduma ambayo wanaipata kutoka kwa serikali ya Tanzania.
Kuna jambo hapa linaweza ikawa linawashtua watu, lakini linachekesha na wewe mwenyewe unaweza kukushtua. Umeonekana kufanya kwa vitendo. Mara nyingi ulikuwa ukikaa ukichambua hapa unauliza kwa nini mtu afanye kazi hii kwa vitendo, kitu kinachelewa wakati yeye amekaa ofisini. Umeonekana airport ukiwa katika bodaboda, ukiwa na vikirikuu viwili, Kirikuu mbili. Sijataka tu kwa sababu sio idhini yako hiyo picha ningeiweka hapa, lakini umeonekana airport.
I say,
Sasa nini ambacho kimekusukuma hadi kusema kwamba hapana, mimi nitakuwepo, nataka hivi vitu vitoke na ninaviona kwa macho yangu na vifike eneo ambalo linatakiwa?
Of course airport zilikuja zile technical benches. Unajua mabenchi yale ya ufundi yamebadilishwa kama nilivyokuambia. Modern technical benches ambazo zimekuja zilifika pale airport tangia tarehe 11, of course procedure, lakini juzi ilikuwa ni tarehe 15 nafikiri. Tarehe 15 ndio, kwa sababu niko hapa. Bahati nzuri nilikuta mimi niko hapa Dar es Salaam, na ni kitu ambacho of course nahusika. Sasa mimi si mdau, ndio ni idara yetu ya maendeleo ya michezo, lakini pia nahusika moja kwa moja. Kwa hiyo niliamua kwenda kule airport kwa sababu yupo, of course iko taasisi ambayo inasimamia, taasisi JIPS ambayo ndio waga inashughulikia masuala yote ya mizigo ya serikali na nini. Kwa hiyo ilikuwa hapo kule inashughulikia, lakini vikawa vinatakiwa kwa haraka. Kwa hiyo ikabidi twende wote kule airport kwenda na tunashukuru ushirikiano wa Julius Nyerere International Airport Administration, lakini pia hata Swissport ambao ndio wakala ambao wamesafirisha kupitia ndege, maana vimekuja na ndege. Unaweza ukajua gharama yake ni kiasi gani. Vimekuja na ndege. Na tunashukuru, unajua gharama zote hizo ni shirikisho la mpira wa miguu TFF. TFF ndio ulikuwa mchango wao hizo technical benches. Kitu kama dola 70,000 hivi. Kwa hiyo nikaenda pale airport kwa ajili ya kwenda kuzitoa, na bahati nzuri sasa kwa sababu nilikuwa kwenye usafiri huo ambao wewe umeutaja, kwa hiyo basi tukaongozana navyo kupeleka uwanja wa Benjamin Mkapa na vikawa vimefika, kwa sababu muda bado upo, lakini tayari vimeshafika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa matumizi ya siku ya tukio la tarehe 20.
Kwa nini utakaa kwenye gari lako la kiafisa ukakaa kwenye bodaboda?
Sijui kama ulikuwa unajua. No, tulikuwa tuko na timu, tulikuwa na timu ya watu, tulikuwa na timu ya watu. Kwa hiyo tulikuwa na timu ya watu.
Mimi nimekuona wewe, hiyo timu ilikuwepo, lakini nimekuona bwana mkurugenzi yuko kwenye bodaboda na Pangua njia, mzigo upite.
Tulikuwa na timu ya watu. Tulikuwa na timu. Tulikuwa na timu ya watu na ambao ndio tulikuwa tunaenda kwa pamoja, tunapeleka vile vifaa katika uwanja. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida, ni vitu vya kawaida.
Sitasubiri ufe ili nikupe maua yako.
Yeah.
Ni jambo la kishujaa kwa sababu wakati mwingine unafikiria labda bila uwepo wako na timu yako vingewezekana vipi.
Sasa mimi sijui, na mimi umenishangaza. Umenishangaza.
Nimekushangaza sana. Sasa mimi si mtu wa media.
Sijui mimi sikuwa.
Naam, Ali, katika kile ambacho kinaendelea hapo, na mimi nimejaribu kupita na nashukuru pia kwa ukaribisho wako kwa siku ya jana katika baadhi ya maeneo. Kuna vitu ambavyo nimeviona na nadhani kwamba inabidi nivipate Watanzania waelewe kutoka kwako yanapokuja maandalizi kama haya.
Yeah.
Jana nimepita pale katika gym, nimemwona, siwezi kumtaja, lakini designer mkubwa sana Muitaliano, mkubwa mno, akiwa pale anafanya kazi na mfundi vyerehani wetu wa hapa nyumbani wasiopungua 40 na pale ndani.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini licha ya pale nimeona mabadiliko mengi katika maeneo, hata utaratibu wa kufanya mazoezi rehearsal kabla ya siku ya shughuli.
Kabla ya siku ya tukio.
Yaani ina maana siku 5 kabla watu wanafanya rehearsal.
Unajua event management ni profession kama zilivyo profession nyingine. CAF wale wana ile organizing committee ambayo wajumbe wa hiyo organizing committee wa CAF walikuwa wamekuja hapa zaidi ya siku 20 zilizopita. As we are talking, siku 20 zilizopita wako hapa na wako uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushughulikia. Mmoja kati ya wale advanced team ni wale kampuni, kuna kampuni ya masuala ya designing ya kutoka Italia ambao wanashughulikia masuala mbalimbali ikiwepo ni masuala ya mavazi na nini, kwa sababu kutakuwa kwenye unajua hiyo ni event ya kidunia na event kubwa ambayo hata kuna vitu vingine sisi wenyewe ambao tumo ndani wanatuambia hapana, nyie tulieni, mtaona tu. Yaani kuna vitu ambavyo ndio inapangwa ratiba na ile OLC, Local Organizing Committee, lakini kuna matukio mengine wanayaweka ndani kwa sababu si ndio Local Organizing Committee ya CAF, wanayaweka ndani yani kusurprise. Yani hata wewe mwenyeji kuna vitu vingine wanakusurprise kwa arrangement jinsi ambavyo walivyopanga. Kwa mfano ukiangalia kama unavyozungumzia ile timu ya wataalamu ambayo iko pale katika ile chumba cha gym ambao ulikuta wako na vyerehani wanashona vile vitu, nguo, design na nini ambazo yani ilikuwa kama shopping mall, yani kwa jinsi ambavyo walivyoweka. Ukiangalia huwezi kuamini kama vimetengenezwa na hawa watu. Kwa hiyo CAF huwa wanachukua watu ambao ni professionally wamebobea katika maeneo hayo kutokana na ukubwa wa tukio, na vitu kama hivyo ndio vinathaminisha tukio lenyewe, vinathibitisha kwamba hili tukio ni kubwa la kidunia ambayo dunia itapay attention, na Tanzania tutaweka rekodi ya kwamba ya uzinduzi, tukio letu la uzinduzi wa mashindano haya AFL limefanyika Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli hata sisi vingine wanatuambia vitatu surprise. Yaani bado hatujapata ratiba ya moja kwa moja kwamba kuna huyu, kutakuwa na hichi, kutakuwa na hichi, hata vingine bado wanaviweka ndani ili sisi pale hata katika tukio itakuwa ni surprise kwetu.
Moja ya vitu umekigusia hapa mwanzoni ni jinsi ambavyo wanaandaa mipango yao, wanavyoandaa vitu vyao. Fulani watakuja, fulani atakuja, fulani atakuja, fulani atakuja.
Yeah.
Hii muandao wao huu unaendana na nini? Kwa sababu nimeona kwamba umezungumzia kwamba kuna countdown siku 20 kuja mpaka hivi.
Yeah.
Wanaenda kwa njia gani? Kwa njia ya vifaa, wanakuja njia ya watu, njia ya watendaji, yani wao wanakuja kwa namna gani?
Of course kwa vifaa vyote vilishaingia, vifaa vyote vilitendea kazi kwa ajili ya maandalizi. Of course vyote vilishaingia na ni more than 90% ya maandalizi kwa vifaa, when it comes to vifaa tayari uwanjani viko tayari, na ndio sababu unaona hata kuanzia juzi usiku wamekuwa wakianza kufanya rehearsal, wamekuwa wakianza kufanya rehearsal. Hata wale kwa mfano watu wa floodlight wale walikuwa wamefunga zile LED zile taa zile usiku, na wao pia huwa wanashirikiana na Local Organizing Committee kwa ajili ya kufanya majaribio ya baadhi ya matukio. Ulikuwa unaona kwa mfano jana usiku ile tukio la ile bendera kuwekwa pale uwanjani, na kuna lile kuna kama of course ni stage fulani ambayo wameitengeneza, ni movable, ile movable stage ambayo wametumia more than 14 days kuitengeneza.
Kutengeneza kuwekwa pale.
More than 14 days kuitengeneza. Watu walikuwa pale asubuhi, mchana, jioni, more than 14 days kuitengeneza ile stage. Sasa hivi wanachofanya ni kuiboresha tu Yani kuiboresha decorations ipendeze na masuala pia ya branding, kwa sababu ya branding ya African Football League.
Ipendeze
Lakini kwenye ile ratiba yenyewe, kwenye ratiba kila kitu, kwa maana vifaa tayari vimeshaingia. Wanaosubiriwa ni wageni, lakini pia wageni wenyewe ambao wanaosubiriwa kwa sasa ni wale wageni wakubwa, kina Infantino, akina Motsepe, kama hivyo tulikuwa tunazungumza hapa off record, wanaokuja kina Arsene Wenger, kina Youri Djorkaeff, wachezaji wa zamani wa Ufaransa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wageni ambao watakuwepo, na tayari masuala ya visa exemption tayari yameshawasilishwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kupata huduma hiyo.
Kwa hiyo hapa pia kwa upande mwingine unakutana kwamba lazima uwe na Wizara ya Mambo ya Ndani, uhamiaji lazima uwe nao kila baada ya muda
Uhamiaji lazima. Hapa hivi tunavyozungumza sasa hivi, simu za uhamiaji unaweza, ni kawaida tu kukuta missed call 15 kutoka uhamiaji, ni kitu cha kawaida tu.
kuthibitisha
Kwa sababu ni kawaida, ni mawasiliano. Kwa hiyo ni wadau ambao kwa kweli tunashirikiana nao na tunashukuru sana. Tunashukuru sana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kweli. Namshukuru sana Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ushirikiano ambao inaotoa na Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha katika masuala ya exemption kwa vifaa ambavyo vinaingia. Kama hivyo unavyoniambia masuala ya airport, hiyo nilikuwa nimetoka huko airport. Of course nazungumzia masuala ya TRA, unapozungumzia tax exemption ni TRA. Lakini as far as tayari kuna government guarantee, wako tayari kuunga mkono masaa 24. Cha msingi ni kufacilitate vitu vitoke na vifike katika uwanja wa Benjamin Mkapa on time, na vitu vyote vimekuwa vikifika on time.
fursa. Kabla tujaenda katika break, fursa umeiona vipi kwa Watanzania, hasa tukianzia na fundi wa nguo, fundi vyerehani? Umeona zaidi ya 40 wa Tanzania pale.
Fursa, as ninavyokuambia Patrick, fursa ni kubwa kweli kweli. Hivyo ninavyokuambia kuna vijana hiyo ninayokuambia, kwa mfano hiyo tulivyoenda airport, kuna vijana ambao huaga wako, unajua kuna temporary employment, vijana wa Temeke, kuna vijana ambao huwa tunafahamiana, tunawajua, lakini huwezi kuamini kuna vijana wamepata hizo kazi pale uwanja wa Benjamin Mkapa, achilia mbali hizi huduma nyingine. Maana unavyozungumza sasa hivi kina Serena, kina nini, unajua hoteli zote zimejaa, unajua hujui, zote hoteli zimejaa, zote ziko booked, hupati nafasi sasa hivi.
Najua, nafahamu sana. Hoteli ziko booked. Mpaka unaenda Masaki, mpaka Sea Cliff pamejaa.
Nenda Sea Cliff kule pamejaa. Kuna vijana ambao kwenye mizigo ile pale unataka ndio mnajadili bwana, sasa bodaboda nataka bodaboda labda 5 6 kwa ajili ya kwenda hivi. Kuna kijana ambaye yule pale amekaa chini ameshalipia, hakuna mtu aliamini, hauamini, ameshalipia bana, nyie nendeni, mimi nimeshalipia, nendeni. Hiyo yenyewe inathibitisha kwamba achilia mbali hizi temporary employment za vijana, lakini kuna yani mchango mkubwa sana. Kwa mfano hata vifaa, kuna vifaa vingi sana, yani kuna maagenti hivi tunavyozungumza sasa hivi, kuna maagenti wa kupeleka vifaa, kwani kuvitoa hata Kariakoo kupeleka uwanja wa Benjamin kwa ajili ya huduma hizi mbalimbali. Muda wote tunapishana nao wanaingia. Kwa hiyo ni fedha, kwa hiyo ni ajira, temporary employment kwa vijana, na deal nyingi sana zimetokea kutokana na tukio hili. Yaani tukio hili hapa tunapozungumza linaweza likawa limemalizika, kuna mtu akawa ndo kapata mtaji wa kuendelea, kuna mtu mwingine anaweza akawa fedha hizo alizozipata ndio sababu ya kutatua changamoto aliyokuwa nayo pengine kwa miaka 10. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli sema ndio economically ukifanya research ukipata zile takwimu halisi ni kitu ambacho kina impact kubwa sana kwenye uchumi wa taifa.
Safi sana. Na hivi tulikuwa tunazungumzia dola kupanda bei, mfumuko, lakini ujio wa wageni hapa, dola zimeingia na zitabaki hapa kwa matumizi hapa.
Dola zinakuja nyingi na zitabaki hapa. Hakuna taifa ambalo, ndio maana nchi zote ukienda na begi la dola unakaribishwa, isipokuwa kutoka. Hapana, toka na 5,000 tu.
Hii ina maana hata Jackson Lupanda kule Uyoa ataacha kuuza asali.
Zinabaki hapa zote. Wote hao tunakuja kina Motsepe wote wanakuja na madola. Au kina Youri Djorkaeff wote watakuja hapa na dola. Zote zitabaki hapa.
Naam, huyo ni Ally Mayay, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo hapa nchini. Tupo naye hapa. Usisogee sehemu yoyote kwa sababu kuna timu nyingine nayo inakuja, lakini pia fursa ambayo wameipata Simba baada ya kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika kwa miaka 4 mfululizo katika hatua nzuri imeleta nini na nini ambacho Watanzania tutaendelea nacho hasa tukiwa na 2025 ngoma inachezwa nyumbani. Twende katika break, tutarudi.
Naam, tumerejea tukiwa na kaimu mkurugenzi wa michezo hapa nchini Bwana Ally Mayay Tembele, tukizungumzia maendeleo ya ukarabati pamoja na maandalizi ya African League ambayo itafanyika hapa nchini Tanzania. Ijumaa ni Simba wenyeji dhidi ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Lakini pamoja na hapo kuna package ambayo imeongezeka na utaisikia kutoka kwake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo anayejua. Sasa mimi niliyepewa off record na maana gani nizungumze kabla ya mwenyewe hajazungumza? Naam, Ali, tumezungumzia au tupo katika eneo ambalo tunazungumzia yale maandalizi ambayo yanaendelea katika African Football League. Lakini pamoja na hayo hauwezi ukaizungumzia hii African Football League bila kile ambacho timu ya Tanzania au timu za Tanzania zimeyafanya katika michuano hii, na ukubwa ni Simba participation yao katika michuano hii.
Katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa misimu iliyopita ni moja kati ya kitu ambacho kimeithaminisha ligi yetu na kuweza Simba kuwemo ndani ya timu 8 bora barani Afrika na kuchaguliwa kuweza kuanzisha katika haya mashindano, kwa sababu iliangaliwa ni performance ya vilabu katika michuano consecutively, sio performance ya mwaka consecutively, kwa miaka mitatu miaka minne mfululizo kwa Simba ilivyo perform katika michuano ya klabu bingwa ni moja kati ya kigezo kilichotumika, ndio kigezo kikuu kilichotumika kuzichagua timu 8 ziwakilishe bara la Afrika kwa mashindano haya makubwa kuliko mashindano yote, na ndio sababu unaona the most valuable, sio tu makubwa, ndio the most valuable.
Yeah.
So unajua bingwa anachukua kama dola milioni 11 point something, Milioni 11 point something, na ukienda katika hatua inayofuata unaongezeka.
11, yeah. Na ukienda katika hatua tu inayofuata
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimeithaminisha ligi yetu ya NBC Premier League kutokana na Simba performance yake kwa misimu mitatu mfululizo na kuweza kuweka rekodi ya kuwa miongoni mwa timu 8 zilizohusika katika kuanzia, kwa sababu mashindano haya unajua yalikuja na proposal. Motsepe wakati ule nakumbuka alikuja na proposal kwamba zingeanza timu 24 baadaye na nini, lakini ndio baadaye at the end of the day wakaja kufanya maamuzi ya kuwa na timu 8 ambazo wameshathibitisha kuwa zina performance consecutively kwa misimu, ilikuwa na mafikiri misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli kimethaminisha ligi yetu, na hata baada ya tukio hili hapa unajua kuna output na impact.
ndio.
Output ndio itapatikana matokeo, lakini impact ya tukio hili mtakuja kuiona baada ya miaka 8 miaka 9 huko, impact ya tukio hili. Tunapozungumzia sasa hivi upo uwezekano mkubwa sana, sio upo uwezekano, ndivyo itakavyokuwa. Yaani wachezaji sasa hivi unaweza kawa kutoka kwa mataifa mbalimbali, yani wanapambana kama ambavyo watu wanapambana kucheza labda kutafuta ligi Europe, labda England, Spain, Italy, Germany. Tunapozungumzia kwa Afrika, katika ukanda wa Sub-Sahara African countries, demand, yani maombi ya wachezaji kutaka kucheza katika ligi ya NBC Premier League itakuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini moja kati ya sababu, achilia mbali sababu nyingine za kiuchumi, ni pamoja na tukio hili ambalo Simba inashiriki na kuwa katika tukio la ufunguzi wa mashindano haya ya AFL
Na kwa jinsi ambavyo najua kwamba maandalizi haya yanakuwepo na tunafahamu kwamba nguvu ya Egypt katika soka la Afrika, maeneo ambayo wapo.
katika soka la Afrika. Yeah.
Nakumbuka kuna wakati tukiwa mimi na wewe alivyokuja Infantino hapa tuliulizia eneo moja muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya soka, hasa katika sehemu ya masoko na vitu kama hivyo, ambapo wenzetu wamebarikiwa kuwepo zaidi katika eneo hilo.
Kwa maendeleo, yeah. Yeah.
Wao mpaka sasa hivi wanaionaje hali maandalizi yenu ambayo yapo, kile ambacho Simba napo wamechangia katika hili uwepo na mechi yenyewe ambao watakuja kucheza hapa?
Kikubwa Patrick, narudia tena, kikubwa ni government guarantee. Viongozi wa mataifa yote they are very comfortable when it comes to Tanzania. Issue ya kwanza huwa ni safety and security. They are more than comfortable, na especially kwa rais. Ndio maana tunasema tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Issue yoyote ya government guarantee within millisecond Ikulu imetoka tayari kuingia katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, CAF. Kwa hiyo hata hao wenyewe CAF wanaona hawa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko, yani sio tu serious, iko more than serious katika kuweza kuhost matukio haya ya kimataifa, kwa sababu huwezi kuanza, yani CAF ukiona imekupa wewe tukio kama hili, ujue kitu cha kwanza kabisa huwa ni government guarantee. Alafu ndo baadaye vitu vingine vinafuatia, masuala ya maandalizi na nini. Kwa hiyo government guarantee tu wenyewe ni kitu ambacho kwa kweli ndio maana tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekifanya katika michezo na kupelekea mashirikisho yote ya kimataifa, mataifa mbalimbali yote kuwa na 100% confidence kwamba kwa Tanzania there is no problem, kwa serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala hakuna shida. Tuangalie masuala mengine haya, ndio tunakuja sasa masuala haya logistics na hayo masuala ya vitu vingine. Kwa hiyo cha kwanza government guarantee, wala hakuna shida, lakini wakija kwenye masuala haya mengine, masuala ya miundombinu, wanaona ile commitment ya serikali katika maboresho haya ambayo yanafanyika. Lakini wakija kitu kingine ambacho ni moja kati ya vitu vya msingi ni hospitality, ni tabia hii ya uungwana wa Watanzania ambao tulionao. Mgeni yoyote nenda pale Benjamin Mkapa, achina pale Benjamin Mkapa hotelini au wherever, anakwambia huwa wanaenjoy wakija Tanzania kwa sababu katika mataifa yao utamaduni wao ni tofauti na utamaduni wetu sisi. Sisi hapa kwetu ni kawaida, huko katika nchi nyingine, kuna mmoja hata alikuwa anazungumza katika nchi nyingine ni vigumu sana kumuuliza mtu, kumstopisha na kumuuliza labda akuelekeze sehemu, lakini hapa mtu anaweza kawa na ratiba yake, lakini akastopishwa na mgeni na akavunja ratiba yake, akamwelekeza mgeni, pita hivi, kunja huku, kunja huku, ukifika pale, alafu baadaye anaondoka. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli wageni wanavizungumza kweli, hospitality yetu ni moja kati ya kitu ambacho kinachangia sana na kuweza hata decision kama hiyo ya kuleta matukio haya, mashindano haya kufanyia kwa sababu. Lakini kitu kingine ambacho ni kina thamani katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ni moja, sio Tanzania, Tanzania ndio inaongoza ya kuwa na idadi kubwa ya washabiki. Huwezi kuamini, nyie mnaonaga vitu vidogo, nyie mnaonaga vitu vidogo sana.
Mimi naamini.
Mtu linaweza likatumwa tukio labda la mechi la ligi kuu ya EPL, English Premier League, likatumwa kwenye mitandao la mchezaji mkubwa, lakini likatumwa tukio kwenye mitandao la mchezaji labda yoyote tu wa Tanzania, likatumwa, lakini ndani ya dakika 30 comments 500, ndani ya dakika 30 comments 500, comments 400, tukio moja la mchezo la mpira wa miguu comments 500 ndani ya dakika 30. Sasa hivyo vitu watu waga hawaangalii, lakini watu wanaofanya research wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika na CAF ni miongoni mwa vigezo ambavyo huwa wanavitumia ya kujustify katika baadhi ya maamuzi. Tanzania tushathibitika kuwa na wapenzi wa mpira wa miguu wengi, na sio mara moja, sio mara mbili, uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa ukijaa. Ni miongoni mwa vigezo ambavyo vimepelekea tukio kama hili hata CAF kuwa na confidence ya mashindano haya kufunguka Tanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo ina wapenzi wengi wa mpira kuliko mataifa mengi katika ukanda wa nchi za Afrika, Sub-Sahara African countries.
Ya, kuna jambo jana nilisikia katika hotuba ya waziri wa michezo, Mheshimiwa Dr.
Yeah, Mheshimiwa Dr. Daniel Ndumbaro.
Damas Ndumbaro, akizungumzia haya yote yanayofanyika, lakini pia akagusia swala la Football Tanzania kwa maana ya kwamba uongozi ambao ulileta mabadiliko ukiwa chini ya Leodegar Chilla Tenga na Azimio la Bagamoyo.
Yeah. Yeah.
Na nukuu, alisema tunapaswa kumwomba msamaha Tenga kwa kumtukana kwa yale mabadiliko aliyotaka kuyafanya, lakini yamekwenda na imekuja kuendelea zaidi katika era ya Wallace Karia, na huku tunakwenda na 2027 tunakwenda kuhost, tunakuwa wenyewe ni wenyeji.
Yeah. Yeah. Yeah, wakati ule. Yeah. Ndio leo tunaona. Yeah. Kabisa. Yeah. Wenyeji wa AFCON.
Umeongea vizuri kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hapa pia katika swala hii wewe umekaa kaa nao hawa wanazungumziaje soka letu, uongozi wetu wa soka, uongozi wa baraza zima la michezo, kwa sababu mnaanzia huko na nyinyi ndio kama hapa sasa hivi nyinyi ndio wenye wings za kwenda Wizara ya Michezo, kwenda uhamiaji, kwenda wapi?
Yeah, yeah, yeah. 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 Yeah.
Hii collaboration yenu.
Cha kwanza, yani moja kati ya, unajua uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ni moja kati ya reference ambazo CAF huwa wanazitumia kwa mataifa mengine, kwamba proper management style ambayo imeweza kufanya mabadiliko katika soka Tanzania ndio reference wamekuwa wakitumia kwa baadhi ya mataifa mengine, na ndio sababu unaona miradi ambayo TFF wamekuwa nayo imeweza kusimamiwa efficiently kwa zaidi ya 100%. Miradi kama hiyo unaiona, kwa mfano mradi ule ambao wamejenga pale Kigamboni na ule mradi wa Tanga, unajua ile miradi hata mataifa mengine washawahi kuipata, lakini baadaye wanakwenda kufanya ukaguzi, watu wa FIFA wanakwenda kukuta tofauti. Lakini FIFA walipokuja kukagua hapa, wanapofuata follow up ya miradi ile, wanakuja kukuta kile walichotarajia wanakuta ni zaidi ya kile walichotarajia. Ile miradi ambayo wanajenga wamekamilisha of course TFF kwa hapa kule Kigamboni, lakini pia na Tanga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinapelekea, kwa sababu siku zote katika management cha kwanza ambacho huwa kinaangaliwa ndio human resource management, yoga ni principle ya kwanza, lakini pia financial management ni moja kati ya misingi ambayo huwa inatumika kwenye kupima weledi wa management. Kwa hiyo kwa kweli katika hilo tumekuwa tunawapongeza sana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kuthibitisha kwamba management Yake imeweza kusimamia na kuweza kujenga confidence kwa kushirikiana na CAF na FIFA kwa miradi hiyo na kuweza kusimamia matukio kama haya na hadi kupelekea ule mkutano, kwa mfano mkutano mkuu wa CAF uliofanyika Arusha ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinathibitisha kwamba ushirikiano tulionao, lakini pia na proper management katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kushirikiana na serikali vimeweza kutengeneza confidence kwa mashirikisho yote na kwa mataifa yote kuweza kuliamini shirikisho, lakini pia na kuiamini nchi yetu kushirikiana katika masuala mbalimbali, especially hata katika ajili mbali miradi, lakini pia hata katika vitu katika matukio makubwa kama tukio hili.
Nimeambiwa kwamba pamoja na hili tukio ambalo linafanyika hapa nchini kwetu kwa mechi ya Simba na Al Ahly, ubunifu wa Simba Sports Club, nguvu kutoka serikalini katika kufanya jambo hili umetoa mvuto kwa wengine kuja hapa.
Ni kweli.
Ni nani hao wanaokuja hapa?
Wanakuja hapa TP Mazembe na Esperance ya Tunisia.
Esperance.
Esperance
Esperance.
ya Tunisia.
Yeah.
Mechi itachezwa Jumapili hapa kwa sababu kuna changamoto imetokea kule DR Congo. Kwa hiyo the only option walionayo hapa karibu kutoka DRC Congo ni kuja Tanzania. Sasa ndio wana option nyingine, lakini wewe unajua sisi hospitality hiyo nakwambia kwamba kwetu sisi ni rahisi, na kwa bahati nzuri maushirikiano tulionao na mataifa mbalimbali kwa kweli, kwa rais, serikali yetu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea hata marafiki kukimbilia hapa. Kwa hiyo hata hiyo mechi ya pili ambayo watacheza Esperance ya Tunisia na TP Mazembe kuchezwa hapa ni baada ya kule Kongo kukutikana na changamoto fulani. Baada ya kukutikana na changamoto CAF, viongozi wa CAF, kwa sababu CAF management yote attention imepay hapa. Kwa hiyo kwani kuna shida gani? Tanzania kuna kila kitu. Uwanja Benjamin Mkapa una kila kitu. Na as far as tarehe mashabiki wanaweza kaja pale Tanzania wala hakuna shida.
Na mashabiki wanaweza wakaja vile vile. Wanafanya
Hiyo mechi inaweza ikajaza tena, mechi ya Simba ikajaza na hiyo mechi pia ikajaza, kwa sababu ni mechi kubwa, ni timu kubwa zote, hamna mtu ambaye sijui TP Mazembe, hamna mtu ambaye ajui Esperance ya Tunisia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimepelekea CAF pia kufanya maamuzi hayo, kuomba na serikali kuridhia. Haina shida, mechi itachezwa hiyo ya Ijumaa, lakini pia na ya Jumapili wacheze katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa usalama. Usalama ni 100%, lakini pia kwa washabiki wa soka Tanzania walishathibitika kwamba hapa ni sehemu ya michezo Tanzania.
katika maboresho ambayo mnayafanya, mojawapo ni kuhakikisha kwamba sasa, sijui kama litakuwa limetimia wiki hii au litakuja hapo mbele, hasa katika nafasi za watu kukaa. Yaani kuna mtu unataka kukata tiketi yako ya VIP, haya tulikuwa tunaongea wenyewe tukiwa tunapata chai yetu, unaondoka nyumbani saa 7, mechi saa 1, kwa sababu mtu atakaa kwenye kiti chako.
Ndio.
Lakini nimeona sasa hapa kuna matangazo mengine yameanza kuja, watu wakati tiketi yao mapema, lakini pia kutakuwa kuna utaratibu wa kila mtu kukaa katika eneo anaotakiwa
Kukaa katika eneo analotakiwa kukaa. Nashukuru kwa swali hilo kuniuliza, kwa sababu ni kitu ambacho ndio standard. Unajua dunia ya sasa kila kitu kina standard. Unajua standard ya mwaka 70 tofauti na mwaka 80, ya mwaka 80 tofauti na mwaka 90. Standard ya sasa hivi CAF FIFA standard inajulikana. Wewe ushahudhuria katika matukio mengi duniani ambapo ukienda mechi unakata tiketi yako, na inawezekana tiketi yako hiyo hiyo ya hotelini ndio ukaitumia hiyo hiyo kwenda uwanjani, na ndio hiyo hiyo ukachukua usafiri kurudi ikakurudisha paka hotelini.
kabisa. Kurudi.
Na hiyo, kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo serikali imetoa mwongozo na wizara inaotekeleza. Kuanzia sio yani kuanzia mechi hii hapa tunasisitiza kwamba mtu akate tiketi. Of course ndio kwa siti bado hazijabadilishwa zile za washabiki wote hazijabadilishwa, lakini maeneo yote yameainishwa. Tiketi hii hapa ni eneo fulani, na anayekwenda uwanjani ni mtu ambaye atakuwa na tiketi. Kwa hiyo tunasisitiza masuala ya usalama kwamba waende uwanjani watu wenye tiketi na sio kwenda kukata tiketi uwanjani.
Naomba urudie kwenye hilo hapo.
Tiketi zinapatikana, waende uwanjani watu wenye tiketi kwa usalama na sio kwenda uwanjani kukata tiketi. Ndio tunasisitiza kama ambavyo duniani watu tiketi unakata kwenye simu yako ya mkononi, unakata simu tiketi. Kwa hiyo by the time unakwenda nafasi yako unaikuta. Kwa hiyo tunasisitiza kwa sababu za usalama waende watu uwanjani wenye tiketi, na uwanja wameshatangaza utakuwa wazi kuanzia saa 5. Kutakuwa na matukio mbalimbali uwanja kuanzia saa 5. Kwa hiyo waende watu wenye tiketi, na kwa tiketi za maeneo hayo maalum, kwa mfano VVIP duniani kote, wewe unajua VVIP huwa watu wanakaa watu special. VVIP watakuwepo wenye mpira wao wakina Motsepe, watakuwepo kina Infantino, na kwambia watakuwepo kina Arsene Wenger, watakuwepo kwenye eneo la VVIP. Kwa hiyo haya maeneo mengine Tunasisitiza waende uwanjani watu wenye tiketi mapema kwa sababu ya sababu za kiulinzi na kiusalama.
Yeah. Hilo ni kubwa. Nilikuwa naisisitiza hilo kwa sababu kumekuwa kuna hiyo tabia ya kukata tiketi dakika ya mwisho. Lakini tukiachia hapo Ali, umegusia maeneo mengi sana na jinsi ambavyo uendeshaji na shughuli nzima itakavyokuwa. Lakini tukiangalia na wenyeji, mko nao bega kwa bega Simba, wao unaonaje maandalizi yao na mmekuwa na ushirikiano gani na kina Salim Abdal Try Again na kina Mangungu katika kuhakikisha haya yote yanakaa
Yeah, Simba Sports Club. Siku zote wao ndio wenye uwanja wa nyumbani. Home ground ni wao ndio wenye nini? Ndio timu.
ndio wenye mpira wao?
Ule uwanja ni wa kwao, yani ndio wanatumia home ground. Yani ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwenye LOC, kwenye Local Organizing Committee, wapo mle ndani kina Imani Kajula, wapo kina vikao ambavyo vinafanyika vya security, vikao vya masuala, hata masuala ya logistics, wao wanahusika moja kwa moja. Wanajua kila kitu. Hiyo LOC, Local Organizing Committee, huwa lazima ihusishe home team. Home team, unapozungumzia home team ni Simba. Of course, lakini pia na ile secretariat ya CAF ambao ndio wao masuala ya logistics na vitu vingine. Kwa hiyo kamati ya maandalizi watu, I mean, uongozi wa Simba unahusika moja kwa moja. Tunapozungumzia hata hizo baadhi ya arrangement, kwa mfano masuala ya safety and security, Simba kwenye Local Organizing Committee, Simba wapo na wanajua na wamehusika moja kwa moja, na hata kuna mchango wao katika baadhi ya huduma zile ambazo zinapatikana pale katika uwanja. Kuna mchango wao. Kwa mfano ile standard ya CAF, ukienda kwenye referees room, achia mbali referees room, kuna CAF officials room. Unajua kuna yani ofisini CAF officials room ambao wale viongozi wa CAF wanakaa mle. Kuna huduma mbalimbali, hadi huduma za internet, lakini pia TV, vinywaji, food and beverage, hizo huduma zote Simba ndio wanaweka, ambao ndio wako nyumbani wameweka hizo huduma zote zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo wala hakuna wasiwasi, kwa sababu wao ndio wenye uwanja wa nyumbani kwa kushirikiana na wamiliki, kwa kushirikiana na serikali ambayo ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Na test ya LD vile iko vipi so far ikifika usiku?
Of course test ile tayari, matangazo yale ambayo yako pembezoni mwa eneo la kuchezea, yale matangazo kwa kweli yanazidi kupendezesha uwanja. Tunashukuru sana kwa kweli. Unajua teknolojia sasa, teknolojia ni kitu ambacho yani ukuaji wa teknolojia ni kitu ambacho hakikwepeki. Watu wamekuwa wakizoea kuona tu katika mataifa mbalimbali. Of course na pia na Chamazi tayari ilikuwa wameshaanza Azam, lakini na pia na Benjamin Mkapa tayari ile LED ambayo matangazo yale yaliyowekwa yale, zile bana digital bana zilizowekwa pale tayari, hizi sio kwa ajili ya mashindano haya tu. Tayari wizara ilikuwa imeshaingia mkataba na kampuni ambayo ni specialist wa matangazo hayo. Kwa hiyo imekuja kwenye wakati sahihi. Kwa hiyo tayari wameshafanya installation na tayari test imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo matangazo yale yataendelea kuwepo hata baada ya tukio hili kukamilika.
Na yale matangazo ya watu, manake of course sisi ni Watanzania, tunaelewa tuna ujanja wetu, inaweza ikaandikwa Nyembera KT tawi linakuja tambala kubwa pale ambalo linaielezea Nyembera biashara yake.
Yes. Yeah. Patrick Nyembela
Kuna matambala yamekuwa yamewekwa, achana na hizi bendera za timu, kuna matambala yamekuwa yakiwekwa. Nimeona pale tayari
Ano, maeneo yote yale ambayo huwa kwa mfano kwenye ukitoka first floor kwenda second floor hapa katikati.
yeah.
Si umeona kote pale tayari branding, eneo la branding.
Ndio nimeona ile branding.
Eneo la branding ni African Football League.
Sasa mabendera wale. Sasa mabendera wale.
When it comes to branding, yani copyrights kwa mujibu wa mikataba, copyrights zote za matangazo ni za shirikisho la mpira wa miguu Afrika, CAF.
Kwa hiyo mabendera hawa
Ndio sababu wale African Football League wapo katika kila eneo kwa niaba kila eneo African Football League, kwa sababu ndio wana brand na kwa mujibu wa mkataba wao ndio wanaomiliki haki za matangazo ya tukio hilo.
mle ndani.
Ukiona tangazo lolote lile linafanyika pale, ujue ni prior approval, ni approval ya African Football League ambao ndio wapo on behalf of CAF.
Kwa hiyo hamna tena kutoa tangazo tangazo, ondoeni bendera zenu pale.
Sasa kuna zile bendera nyingi, kuna vitu vingine ambavyo katika football huwa havikwepeki, haviepukiki.
Uviepuki.
Kuna watu wanatoka tawi lao kule wapi, wanakuja na tawi lao labda wameshika hivi, au wengine wamevaa bendera, au wengine wameliweka tu sehemu, mtu kashika kule, mwingine akasimama huku ameshika. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa havikwepeki, lakini yale maeneo specific yale maeneo specific yale maeneo tayari African Football League wamesha brand, kwa hiyo ndio wenye haki za matangazo katika tukio hilo.
Haitaki kufunika ile eneo. Haya, wana wa Simba, mnaweza mkatengeneza bendera yenu ndefu ile. Kuna ile bendera ambayo linatembea kuanzia mwanzo hadi mwisho, linazunguka uwanja mzima. Lakini mabendera yote mtakwenda nayo hayatakiwi kufunika pale kwenye ile eneo ambalo ni African League.
Kufunika pale ya
Lakini hapa hatujamaliza, tuna dakika 10. Kwa nini Nisijimwamba fai na tusijimwamba fai kama Azam TV. Kwenye nini? Tutarudi baada ya break.
Of course. Yeah.
Mtazamaji wa Azam TV, bado tupo na tunaongea na kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Bwana Ally Mayay Tembele kuhusiana na maandalizi ya African League ambayo yanafanyika hapa nchini Tanzania. Nikukumbushe, pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutuletea baraka hii ya kuwa na shindano hili hapa nchini Tanzania, Azam TV ambayo inafikisha miaka 10 ndio itakuwa inafanya production. Kwa maana ya kwamba kile utakachokiona uwe kwenye TV yoyote, uwe kwenye stream yoyote, itakuwa inatoka ndani ya Azam TV. Ally Mayay, miaka 10.
Kuna kitu sijaelewa bado.
Miaka 10.
Bado sijaelewa.
Miaka 10.
Mimi najua sio inafikisha.
Yani production
Imefikisha.
imeshafika.
Si ndio sasa sema inafikisha.
Hivi nimesema inafika.
Sasa ina. Ime.
Basi uzuri kwa sababu tuko wote, umeshanisawazisha vizuri sana.
Okay, sawa. Yeah, sawa, yeah.
Kwa sababu hapa tangazo la kuambia damdam miaka 10.
Labda miaka 10 imeshafika.
Na tunamaliza.
Yeah.
Ikifika Disemba tunamaliza miaka 10.
Tunamaliza sasa.
Sasa katika hili Azam TV ndio tunaofanya product.
Production. Kwa
Kwa maana kwamba umeona vyombo vyote viko pale, kila kitu kitakachotoka pale, mechi ya TP Mazembe ulizungumza tutafanya sisi, yani kila kitu. Sasa kwanza kabisa kwako wewe, wageni waliokuja pale wanaizungumzia vipi Azam TV na jinsi tulivyojiorganize?
kweli nipongeze sana viongozi wa Azam TV. Unajua wale jinsi ambavyo walikuwa na discussing kabla hata tukio hili kwanza. Zile requirements za production ya TV inatakiwa vifaa hivi viwe hivi, kiwe hivi, viwe hivi, viwe hivi. Orodha ya list ambayo walitaja vile vifaa ambayo iliwasilishwa of course kwa viongozi, ilivyorejeshwa, yani wewe unasema Patrick, unasema mimi bana, ili hali wewe nikualike, mimi bana lazima uwe na shilingi 10,000 mfukoni. Mimi nakuja na shilingi 300,000. Sina kuvuruga kabisa.
Kabisa.
Ndio kitu ambacho kilichotokea. Yani orodha ya vifaa, orodha ya huduma ambayo Azam waliwasilisha kule ni mara 10 ya ile ambayo CAF walikuwa wameiainisha. Kwa hiyo wakasema kwanza, na bahati nzuri CAF wamekuwa wakishirikiana sana na Azam TV katika Azam Media, katika production ya matukio mengi tu.
Sawa, kana Azam Media wamefanya kwa muda mrefu, yeah.
Kwa hiyo sasa ile requirements ndio kwa mujibu wa sheria requirements zile. Kwa hiyo baada ya kuangalia they are more than comfortable kuhusiana na swala la broadcasting kwenye production ya kutoka Azam TV. Yeah.
Na pale wanapofanya rehearsal, kwa sababu kuna grupu kule kubwa limekwenda, na namzungumzia Jackson Lupanda, amekuwa maarufu katika picha za marudio.
Yeah. Yeah.
Yaani ni kwamba najua kwamba unatokea Tabora, ni vigumu sana kujua mtu anatoka huko, sijui ni Ulyankulu yule, sijui Uyoa, anatoka Uyoa, anakuja anakuwa na ubunifu wake katika masuala hayo. Lakini pia pamoja na hayo ni kwamba Azam TV ndani ya miaka 10 amesema kwamba kuna vifaa vipya ikiwapo OB mpya zinakuja hapa.
Yeah. Kuna vifaa vipya OB mpya hizo zinazokuja, hiyo orodha ya vifaa ambavyo vilivyoainishwa kwa kweli, yani wale hata watu waliopata taarifa, achilia mbali viongozi wa CAF, lakini viongozi wa vyama na mashirikisho wengine ambao walikuwepo wapata taarifa kuhusiana na production na Azam TV jinsi ambavyo ilivyojipanga. Kwa kweli Azam TV yani sio tu imetoa mchango, inathibitisha kuendelea kutoa mchango katika maendeleo ya michezo, achilia mbali soka, sio soka tu, ya michezo, kutokana na kile ambacho imethibitisha kwa michezo, kwa sababu kwa uwekezaji iliyofanya na ambao inaendelea kufanya, maana yake ni kwamba yani ni zaidi, yani hata vizazi vijavyo vitaendelea kuenjoy kama ambavyo leo hii sisi tunaenjoy kwa Azam TV.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa nakupa side moja ya Ally Mayay Tembele ambayo umeimisi sana sana. Sio mkurugenzi. Sasa nakurudisha kwa Ally Mayay Tembele. Ali, ni mchezo ambao unaangaliwa na watu wengi, hasa mashabiki wa Simba kwa jicho tofauti.
Yeah.
Lakini pia National Ahly pamoja na usajili wao mkubwa, wanakuja mara nyingi wamekuwa kukutana na Simba au wakiwa na mechi na Simba hawaichukulii kama ni mechi ndogo, na Tanzania imekuwa ngumu sana kwao.
Usajili wao mkubwa wa vijana wale. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa narudi kwako wewe Ally Mayay, najua haya hujaacha kupitia kuangalia mtazamo wako unavyoiangalia hii game inaenda kwa namna gani?
Of course hii ni mechi ambayo unajua mechi ya ufunguzi kwanza psychologically kwa Simba ina advantage. Psychologically, kisaikolojia ina advantage kwa sababu wako uwanja wa nyumbani. Home ground advantage huwa ina mchango mkubwa sana kisaikolojia. Na ukiangalia kwa rekodi kwa Simba kwa jinsi ambavyo imekuwa ikiperform katika michuano especially kwa timu kutoka Egypt, tayari imeshakuwa na confidence. Na kikubwa zaidi unajua watu saikolojia ina mchango mkubwa sana katika performance ya wachezaji. Unajua wenzetu kwa nini wamefanikiwa? Wamefanikiwa kwa sababu walikuwa wamezoea, yani imeshakuwa ni mazoea. Mtu ambaye amejenga mazoea ya kufanikiwa ni rahisi kufanikiwa kuliko ni mtu ambaye hajajenga mazoea ya kufanikiwa, kwa sababu anakuwa na extra determination. Lakini tunashukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inashukuru, tunashukuru sasa hivi viongozi, wachezaji mpaka washabiki, unaona kabisa wanazungumzia mafanikio katika ngazi ya kimataifa, na wala sio mafanikio ya ndani. Maana yake ni kwamba tayari wameshaanza kuzoea mafanikio, wameshaanza kuyazoea mafanikio, kitu ambacho kina motivate na kinajenga advantage kubwa sana kwenye saikolojia kwa wachezaji. Kwa hiyo katika mechi hiyo ya ufunguzi, advantage kwa Simba walionayo ni advantage ya katika eneo la saikolojia, kwa maana ya wachezaji watakuwa na extra determination. Kama wachezaji waga wana perform, kwa mfano work rate, unaweza kupima work rate ya wachezaji, kwa maana ya labda anaweza katika mechi za kawaida huwa anakimbia labda kilomita 8, kilomita 7, lakini unaweza ukashangaa katika mechi hiyo anakimbia kilomita 10, kilomita 11 kwa dakika 90, na dakika 90. Yani kutokana na extra determination ambayo atakayokuwa nayo kutokana na psychologically kuwa na utashi wa kutaka kuweka rekodi. Sasa ni moja kati ya advantage ambayo kocha wa Simba anatakiwa aitumie. Lakini kingine ambacho kitawanufaisha kwa Simba kwamba wanajua kucheza siku zote, timu zilizofanikiwa huwa zinafanikiwa kupitia uwanja wa nyumbani. Ni rahisi ukishinda uwanja wa nyumbani kwenda kuzuia uwanja wa away watakapokwenda kule baada ya siku mbili, na hizi mechi unajua hazina muda mrefu, wakitoka hapa nafikiri ni siku 3 wanakwenda kurejeana kule Egypt. Kwa hiyo ni moja kati ya advantage ambayo Simba wanatakiwa waitumie, kwamba hakutakuwa na muda wa maandalizi. Kwa hiyo ni kikubwa ni kujiandaa vizuri. Kwa hiyo unavyoiona hii mechi possibility ya kupata matokeo chanya ipo kutokana na hata mimi kuna baadhi ya watu naongea nao na hata baadhi ya wachezaji ambao wanacheza tunawasiliana kwenye magrupu humu mbalimbali ya wanasoka, unaona comments na recommendation, unaona kabisa yani determination iko juu, na hata comments yani zinazotolewa ni positive comments, hata kwa washabiki ambao kuna wengine ambao huko miaka ya nyuma walikuwa wanazungumzia kwa swala la kukata tamaa. Yani huko nyuma walikuwa wanazungumzia in a negative perspective, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kwamba kwa heshima na hadhi ambayo Simba wamethibitisha, wanaingia kwenye mechi ile kwa malengo: plan A kupata alama 3, plan B kupata alama 3, plan C kupata alama 3, alafu plan B na hiyo plan nyingine labda kupata sare itakuwa ni ile mechi ya away.
Ally, mimi na wewe huwa hatumalizi na tuliaidiana hapa kwamba tutakuwa lazima uwe unakuja mara kwa mara kwa ajili ya kuupdate hivi vitu, na leo nataka nikuache na kimoja ambacho ukija nacho aidha kama ushakifanyia kazi au utakifanyia, hasa kuhusiana na shirikisho la soka nchini na wizara kurudisha mashindano ya Taifa, Taifa Cup.
Yeah. Lazima hapa nyumbani. Yeah. Yeah, Taifa Cup. Yeah, Taifa Cup.
Watu wamekuwa wakiuliza sana kuhusu wewe umecheza?
Mimi nimecheza pia Taifa Cup, na mimi nimecheza.
Sasa ni vipi bwana, tumepotea kwenye Taifa Cup?
Ni kweli, na Taifa Cup ilikuwa ina yani culture, ilikuwa na utamaduni. Kwa mfano Tabora ilikuwa ni Mashujaa wa Unyanyembe. Tabora Mashujaa wa Unyanyembe. Dar es Salaam ilikuwa timu ya Dar es Salaam ilikuwa ni Mzizima United. Ambayo ilikuwa inahusisha wachezaji Royal Eagles.
Weru Eagles.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa serikali tushawahi kujadili na Baraza la Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Na kwa mfano mwaka juzi ilifanyika ile Samia, of course iliitwa Mama Samia Taifa Cup, ambayo sponsorship ya serikali ilifanya sponsorship kuanzia hatua ya chini. Ilifanyika. Mwaka jana haikufanyika kutokana na ratiba za matukio mbalimbali, lakini plani hiyo ya kuendeleza mashindano ya Taifa Cup ni plani ambayo serikali inasisitiza. Tunaendelea kushirikiana na BMT, kwa kupitia BMT tunaendelea kushirikiana na TFF kuhakikisha mashindano hayo ya Taifa Cup kama ambavyo ilikuwa zamani. Wachezaji wapo, wachezaji wengi, unajua wachezaji ambao mnawaona nyinyi hao wanaocheza ligi kuu na ligi Premier League ni 1%. Unajua kuna asilimia 97, 98 wako mitaani ambao hawajapata nafasi ya kuonekana. Kwa hiyo kupitia Taifa Cup ndio platform pekee ambayo wachezaji wanaweza kuonekana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tunasisitiza na tunaendelea kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu kuhakikisha hayo mashindano yanakuwepo. Ndio mashindano mengine yawepo, lakini hii ya Taifa Cup kwa maana ya timu ya mkoa, timu ya mkoa, timu ya mkoa ni miongoni mwa mashindano ambayo tutaendelea kusisitiza kuyarejesha na kuendelea kuyatumia kwa ajili ya wachezaji kuweza kupata fursa kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao.
Naam, ni mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Ally Mayay Tembele tukiwa naye hapa studio kuweza kutuhabarisha, kwa sababu maendeleo ya michezo yako katika ofisi ya mkurugenzi, na hapa tumeweza kupata dondoo ya African League ambayo itafanyika siku ya Ijumaa. Na nikukumbushe tu kwamba kwa Azam TV coverage Ijumaa Wewe kaa tu kwenye kingamuzi chako, kama hujakata tiketi kama ambavyo ameuzungumza mkurugenzi, kwa sababu ujue siku hiyo kama hujakata tiketi usiende uwanjani. Naomba unasema?
Nasisitiza kata tiketi mapema uende uwanjani. Na kwa washabiki ambao watakaokwenda uwanjani, kitu cha kwanza ni kuzingatia ulinzi wa mazingira. Of course kwanza usalama kwanza, safety and security, lakini pia na utunzaji wa mazingira ni kitu cha msingi sana ambacho tunasisitiza kwa washabiki, kwa sababu wote tunawajibika. Mimi nawajibika kulinda wewe, wewe unawajibika kunilinda mimi. Kwa hiyo tulindane tunapokuwa tunakwenda uwanjani, kwa sababu ni moja kati ya kigezo ambacho huwa kinatumika, na kwa kweli sisi Tanzania, kwa hiyo tunashukuru Mungu, matukio hayajawahi kutokea, matukio ambayo yanatokea kwenye viwanja vingine huko na kupelekea hadi baadhi ya nchi kukosa hata matukio kama haya kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba ulinzi na usalama, lakini pia na utunzaji wa mazingira katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wa tukio ni vitu vya msingi.
Haya ni muda wa kusupport kile ambacho kinafanyika Tanzania, mashabiki wa Simba kuweza kusupport timu yenu kwa kukata tiketi mapema bila vurugu yoyote na kwenda uwanjani moja kwa moja.
Bana, vitu vinakuja tu kila saa.
Naam, nini hiyo?
Vitu vinakuja tu.
Kipi kingine?
Washabiki waoneshe tofauti. Moja kati tunasisitiza, ukienda Morocco, Algeria, Tunisia, Misri, ukienda hata Nigeria pia, washabiki wanashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Yeah.
Na sisi wachezaji wetu, timu inapokuja timu ngeni ikifika hapa lazima ione tofauti. Sasa uwanja ndio washabiki mmejaa, lakini uwanja hadi goli lifungwe ndio uwanja ushangilie. Kwa kweli hiyo hapana. Tunaendelea kusisitiza washabiki waendelee kushangilia timu zao kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kuna mchango mkubwa sana washabiki kushangilia kwa dakika zote 90, hata kama timu yako imetanguliwa kufungwa goli, lakini ile kushangilia kuna mchango mkubwa sana kwa wachezaji. Kwa hiyo tushangilie kwa dakika 90 unapokuwa uwanjani.
Haya, huyu alicheza Chile, kwa hiyo anaelewa Chile nini huwa wanafanya. Lakini kwa wewe mtazamaji wa Azam TV, Ijumaa ni siku pekee ya kwako wewe ambaye utakuwa hujapata fursa ya kwenda uwanjani, lipia kingamuzi chako mapema ili uweze kuangalia yale yanayojiri uwanjani kuanzia asubuhi. Vipindi cha Viwanjani kipo hapa Azam TV, lakini utakuwa unapata taarifa kutoka uwanjani ambapo kutakuwa kuna timu na taarifa ambazo zitakuwa hapa studio na maeneo mengine mkoani. Usikae mbali, hamna sehemu nyingine yoyote itakayokupa habari positive na za ukweli zaidi ya Azam TV. Kwa hiyo lipia kingamuzi chako ili uweze kuwa mmoja wa watu wa kwanza kushiriki kwa namna nyingine katika uzinduzi wa African Football League ambayo utafanyika Tanzania siku ya Ijumaa. Mpaka wiki ijayo, Patrick Nyembera, kwa elini.